Tumeona kuna umuhimu wake, ndio tumekusanyika sisi viongozi wa dini mbalimbali, si mkoa tu, lakini tumekusanyika kitaifa. Tuna viongozi mbalimbali wa kitaifa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, kutoka mikoa mbalimbali ya Dar es Salaam mpaka Zanzibar, tunao hapa. Na lengo kubwa kabisa tumeona kwamba kuna umuhimu kwa sababu kwanza sisi kama viongozi wa dini tumeamriwa katika maandiko yote kwamba tuombee viongozi, wafalme, na tukiombea wafalme tunatambua kabisa ya kwamba kunahitajika amani ya nchi, utulivu, upendano, ambao vitu ndivyo muhimu sana katika nchi, na hakuna nchi yote inaweza kuwa na utulivu bila kuwa na amani na upendano. Sasa tumeona mwenendo mzima wa nchi yetu kwamba tangu tumepata uhuru tumepata neema ya kwamba nchi yetu kwanza hatukumwaga damu. Kusoma historia ya nchi yetu, na Mungu imesaidia, ameipenda nchi ya Tanzania. Na si kwa kutambua hilo, katika awamu zote tumeona marais waliopita wamefanya kazi nzuri sana, wameongozwa na wametambua habari ya dini katika nchi hii, na sisi kama viongozi wa dini tukaona kwamba, na siku zote tunabeba viongozi wetu na madhumuni kabisa, kwa sababu tumeona huyu mama yetu rais mpendwa ambaye yupo sasa hivi, kwanza alipokea kwenye kipindi kigumu. Tumetoka kipindi hicho, yuko rais ambaye ametoka kuchaguliwa, lakini kampendeza Mungu kwamba aondolewe hapa au amalize mwendo. Na wakati kama ambavyo anaeleza rais wetu hakutegemea na kuchukua nafasi kama hiyo ambayo kutegemea, ilihitaji mpaka abebwe. Na tumeendelea kuomba hivyo, lakini sasa tumeona sisi kama viongozi wa kidini sasa tumekusanyika pamoja, tukaona ni vizuri tufanye kongamano hili maalum kipindi hiki ili kwamba tuombee taifa letu. Na tumeona mambo ambayo yanatendeka sasa hivi mazuri, na mama ameonyesha, kuna lugha anasema kwamba amepiga mwingi, amepiga mwingi kweli kweli, kwa sababu kuna mambo mengi tunaona yanatendeka, na tumeona kwamba ni vizuri kwamba tukusanyike, na ndio maana tumewaita hapa, na tuna kongamano tunategemea lifanyike. Watu wameshafika katika jiji la Mbeya na wanaendelea kufika.
Wasiwasi ule kwa namna ambavyo kiongozi wetu mpendwa wetu mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akituongoza, hakuna shaka kwamba wasiwasi huo haupo, na yale anayoyafanya yamedhihirisha kwamba mwanamke pia ana uwezo mkubwa na wa kutosha wa kuweza kuiongoza nchi. Mama yetu aliochukua uongozi katika hali ambayo haikutarajiwa, haikutegemewa, kifo cha mpendwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli cha ghafla kama Mungu alivyokuwa amepanga, na hatimaye mama akachukua uongozi. Lakini toka amechukua uongozi mama, kwanza kabisa ameyaendeleza yale ambayo Mheshimiwa Magufuli aliyaacha, ameendeleza kwa kiwango cha upeo wa juu kabisa. Na si hilo tu, pili, ameanzisha mengine mapya ambayo ameyafanya kwa ufanisi mkubwa. Sasa kama mambo hayo yanafanyika hivyo, mambo hayo yanafanyika kwa mtu ambaye kwanza hakutarajia kwamba atakuwa kiongozi, jambo limetokea ghafla kwa nchi ambayo haikutarajia yale ambayo mabadiliko ambayo yalitokea ya uongozi wa juu, lakini yamefanyika kwa kiwango ambacho mama anakifanya. Hakuna shaka yote, ni lazima tujielekeze kwa Mungu kuweza kumshukuru sana kwa hayo aliyoyafanya na anayoyafanya, na tujielekeze kwa Mungu kwamba maombi yetu ambayo tulikuwa tukiyafanya siku zote, siku zote sisi viongozi wa dini tunaiombea nchi. Baada ya tukio la mpendwa wetu John Magufuli, rais wetu, kuondoka, tulifanya dua nyingi kuomba, lakini sasa katika maombi yetu tunaona kwamba kuna majibu toka kwa Mungu. Kuna majibu kwa sababu hali inavyokwenda, yale ambayo mama anayafanya ni dhahiri kwamba Mungu anapokea maombi yetu, anapokea dua zetu. Si muda mrefu Afrika imemtunuku nishani kubwa ya juu kabisa katika mambo ya miundombinu. Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank, imemtunuku mama kwa namna ambavyo nchi yetu imekuwa na mitandao mikubwa ya miundombinu ya barabara. Ni mafanikio ambayo nchi nyingi za Kiafrika hazina, lakini sisi tunayo hayo, na hayo tunayo kwa jitihada kubwa au kwa kazi nzuri inayofanywa na mama, pamoja na ukweli kwamba ni mwendelezo wa yale ambayo yalianza kuasisiwa toka rais wetu wa kwanza, kwa sababu mzee wetu marehemu Mwalimu Nyerere yako aliyoyapanga na kuyafanya, akaja mpendwa wetu Rais Ali Hassan Mwinyi yako aliyoyafanya na kuyapangilia, ikiwa ni mwendelezo yale aliyoacha hayati Nyerere. Hali kadhalika akaja mzee Benjamin Mkapa akayaendeleza na kufanya mengine, akaja mzee Jakaya Kikwete akaendeleza na kufanya mengine, akaja mpendwa wetu Magufuli naye akaendeleza na kufanya mengine. Kwa hiyo mama kama timu ya viongozi wetu wa juu amekuja kuyaendeleza na kuyafanya mengine zaidi, na kwamba kama mama angezembea, ina maana yale yaliyoanzishwa yasingekuwepo kwa kiwango hiki. Kwa kweli mama tukiangalia sana hata muda wake wa uongozi mpaka sasa hivi ni muda mfupi sana, muda wa mwaka mmoja na kitu, kwa mafanikio ambayo tunayaona ni dalili tosha kwamba tunaye kiongozi jasiri, kiongozi mchapakazi, kiongozi mbunifu, kiongozi mwenye uwezo mkubwa na kiongozi mwenye uwezo wa kutuvusha sisi, kutupeleka katika sehemu kubwa na nzuri ambayo tunaitarajia siku zote. Hilo ni katika swala la maendeleo, lakini katika yale ambayo Mwalimu Nyerere aliyapigania na kuyawekea ramani maalum yawepo katika nchi yetu, swala la amani na mshikamano, tunaona namna ambavyo nchi haijatetereka katika amani na mshikamano. Bila kama mama angekuwa legelege katika hilo, leo hii hata sisi viongozi wa dini tofauti tusingeweza kukaa pamoja. Kule kukaa kwetu pamoja namna hii ni wazi kwamba tuna kiongozi ambaye anatuunganisha, anaunganisha nchi ipasavyo katika ile misingi iliyoanzishwa na waasisi, misingi ya umoja na mshikamano wa nchi yetu, anaisimamia na kuiendeleza ipasavyo. Kwa hivyo hayo ni miongoni mwa ambayo mama ameyafanya. Leo hii tumeshuhudia hakuna mtoto aliyekosa nafasi ya kwenda kusoma shuleni. Yayo yote ni kutokana na kile mama alichokifanya. Madarasa yamejengwa nchi nzima ya kutosheleza. Tumekuwa tukisikia miaka ya nyuma watoto wanakosa nafasi za kwenda kusoma, lakini safari hii hakuna. Vituo vya afya vimejengwa katika maeneo tofauti vingi na madawa yanapatikana. Hayo yote ni mafanikio makubwa ya mama. Kwa hivyo katika mafanikio makubwa kama hayo, na kama ambavyo dini inatuongoza wakati wote kwamba kwa zile neema za Mungu wetu tuzihadithie, tuzizungumze, kwa zile neema za Mungu wetu tushukuru.
Lengo lake kuu ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutambuliwa kwake na Afrika na dunia kwa ujumla, licha ya kuwa yumo katika madaraka takriban mwaka mmoja na kitu, lakini dunia imepata kumuelewa. Pamoja na pongezi hizo, pia tunategemea kumwombea kila la kheri ili Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, kwani Mwenyezi Mungu akimbariki yeye na akaubariki uongozi wake, ndiyo atakuwa ametubariki Watanzania wote. Ndugu wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kila mmoja wetu ni shahidi ya kuwa ameweza kurudisha matumaini ya Watanzania katika nafsi zao, si viongozi wa dini na hata si viongozi wa siasa. Mara kadhaa tumemwona mama yetu akishirikiana na viongozi wa dini, akiwathamini, akiwajali, akiwaweka karibu. Lakini pia mara kadhaa tumemwona akiwapa nafasi hata vyama mbalimbali vya siasa. Mara kadhaa amekaa nao, jambo ambalo sisi kama viongozi wa dini tunaliappreciate kupita kiasi, kwa sababu mkuu wa nchi akiamua kukaa na wale ambao ni wapinzani wa chama chake, basi dalili njema kwa Tanzania. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, siku zote napenda kuambia Watanzania, na leo nirudie niseme ya kuwa ni rais aliyepata bahati mara mbili au hata zaidi ya mara mbili. Kwanza kabisa ni rais aliyepigiwa kura na Watanzania. Watanzania wote tunafahamu ya kuwa wakati tunampigia kura mwaka 2020 na mwaka 2015 Dr. John Pombe Magufuli, tulipotia tiki katika eneo ambalo liliwekwa picha yake, tulitia tiki pia katika eneo la mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Tanzania mfahamu kwamba nyinyi ndio mliompigia kura na ndio maana akawa rais. Lakini pia bahati ya pili, katiba pia imemchagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi sijawahi kumwona rais aliyechaguliwa mara mbili, kapigiwa kura na wananchi na katiba imempitisha, na bila shaka Mungu na yeye amempitisha, maana bila ya Mungu asingelikuwa rais.
Hivyo basi, kwa mambo mazuri anayoyafanya anatupunguzia sisi viongozi wa dini hata kusema sana. Viongozi wa dini tunapenda, tunatamani sana kuona wanasiasa wakikaa pamoja, wakiwa wanazungumza maneno mazuri, kwa sababu kuelewana kwao ndio kuenda vizuri kwa Tanzania. Kwa hiyo mama yetu hili amelifanya, na mara ya mwisho alikaa na wanasiasa wote na akawaita watoto wake, akasema nyote ni wanangu. Kwa hiyo Watanzania tusiwe na wasiwasi, nchi ipo mikononi salama, mikononi mwa mama, na hakuna kama mama.
Zuri linalokusudia kuomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya viongozi wetu, na vile vile kupongeza, ikiwa ni ishara ya kushukuru na kutambua jitihada zilizofanyika. Nasema ni jambo zuri kwa sababu namna mojawapo ya kupata mahitaji ni kuomba. Wengine wanapata mahitaji kwa kuomba, wengine wanapata kwa kufanya kazi, wengine wanafanya utafiti. Hizo zote ni njia za kupata mahitaji. Sisi Watanzania tuna mahitaji, na wazee wetu wamesema hapa, hitaji letu la kwanza na msingi ni amani na utulivu na mazingira mazuri, ili shughuli zinazofanywa na watu kadiri ya vipaji vyao ziendelee. Sasa hivi vitu vizuri haviji hivi hivi, lazima kuvifanyia kazi, kuviomba, na kwa kuwa tunamwamini Mungu, tunajua yote tulionayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi wenyewe ni wa kwake Mwenyezi Mungu. Na hivi ndio maana tumeagizwa na Bwana Yesu, Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 7, kwamba ombeni mtapata. Kwa kuwa tumeagizwa na tunajua kweli kwa kuomba tunapata, ndio maana nasema ni jambo zuri tukio la kongamano la kesho tulipokee kwa moyo wa dhati na tulitoe kwa imani kabisa, kwa sababu tunahitaji kweli kuomba kwa Mwenyezi Mungu nchi yetu iendelee kufanya vizuri. Tunahitaji sana. Nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Wapo wengine kama sisi, lakini wanatamani tulivyo, basi tuendelee kuomba, na ndio maana tumekusanyika kwa lengo hilo. Pia tunaombea viongozi, kwa mara nyingi mambo huharibika viongozi wanaposhindwa kufanya kazi yao vizuri, na kila mara viongozi wanaposhindwa kufanya kazi yao vizuri, watu wasio na hatia ndio wanaoumia zaidi, wadogo wadogo wasio na utetezi ndio wanaoumia zaidi. Sasa katika hali hiyo tunahitaji sana nguvu za kimungu ili sisi viongozi tutumie kwa hofu ya Mungu mamlaka na madaraka tunayopewa, ili machozi ya wanyonge yasitugeukie kuwa laana. Ndio maana tunahitaji kuomba sana Mwenyezi Mungu atuepushe tusiingie katika laana hiyo, katika hali hiyo ya kupata matatizo kwa sababu tu viongozi wameshindwa. Lazima tuombe. Katika maandiko Bwana Yesu alisema matatizo mengine hayatoki hivi bila kuomba, lazima kuomba sana na kufunga. Ndio maana sisi viongozi wa dini tunajua tuna wajibu wa kuongoza watu kuomba, ndio maana tunaona tunafanya jambo hilo muhimu. Tunapopongeza tunakiri kwamba tuna macho, tuna masikio, na hivyo tunashuhudia kwamba tumeyaona mazuri, tumeyaona yakitendeka. Na kwa kweli tunapompongeza mtu au tunapomshukuru mtu, ndani yake tunampongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mwanadamu anapata uwezo wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wajibu wa kushukuru na kupongeza ni wajibu muhimu.